Desemba 18 mwaka 2021 imekuwa historia nyingine tena kwa Tanzania baada ya kutolewa kwa tuzo za filamu nchini. Na tuzo hizo zimetolewa kule mkoani Mbeya ambako wasanii mbalimbali wamepata tuzo hizo, na mmojawapo ni Lucas Mhavile maarufu kwa jina la Joti ambaye alishinda tuzo ya mchekeshaji bora nchini. Kama tunavyofahamu, Joti ni mtu ambaye hulitumia jukwaa kwa uzuri, na hapa anaonyesha uwezo wake na kuwaacha watu wakiwa na furaha wakati akipokea tuzo hiyo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Sikuwa naigiza jamani. Mshindi wetu ni Lucas Lazaro Mzungura. Hey, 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 hey.
Jamani, nimeamini hapa mbele pazito. Asante Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa mengi mema ambayo ananitendea. Napenda kuwashukuru pia waandaaji wa tuzo hizi. Napenda kushukuru management kiongozwa na Peter Mkoba, my team Joti Media, Joti TV, wala jamaliza niache. Napenda kuwashukuru mashabiki wote ambao wamenipigia kura, kwa sababu najua changamoto ni kubwa sana. Kutoka kwenye maisha ya analog mpaka digital sio jambo dogo. Hii ni vita. Nikiangalia wenzangu ambao nimetoka nao safari, asante Mwenyezi Mungu. Namshukuru pia jamani, huyu lazima nimtaje, muhimu sana, mke wangu nyumbani najua ananitazama sasa hivi, Mama wa Twins. Amenisupport sana, amenisumbua sana kuamka asubuhi kila siku naenda kazini, kwa sababu tusipotoka sisi hatujui maisha yatakwendaje. Pengine kuna muda nakosa costume nikiwa location, inabidi nichukue gauni la mama na wigi naenda kuvaa kazini. Namshukuru sana kwa support yake. Lakini yote kwa yote nasema hii tuzo sio kwangu peke yangu, kwa wote wanaonisupport na mnajua mchango wa sanaa Tanzania, nawapenda sana. Hii ni yetu sote. I love you. Kazi.